Uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Tunaye CPA Isa Masudi ambaye ni mjumbe wa bodi na amekuja hapa kuungana na wanasimba wenzie kutengeneza hamasa kuelekea Jumanne yetu. Karibu sana Isa Masudi. Lakini vile vile tuko naye Dr. Chiduo, naye ni mjumbe wa bodi, naye vile vile ameacha kupumzika weekend hii akasema wacha nikaungane na wanasimba wenzangu kwa ajili ya kutengeneza hamasa kuelekea Jumapili. Zima tukapambane kufa na kupona kwa jasho letu lote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kila mmoja aliona mchezo na Vipers kule Uganda ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tusitegemee kuona Vipers wakija hapa kizembe. Lazima watakuja wakipambana kuhakikisha kwamba na wao wanafufukia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi ni ngumu, mechi itakuwa ngumu kweli kweli, lakini wanasimba tukiunganisha nguvu ya pamoja, tukatengeneza na tukaishi Simba nguvu moja kiasilia, mimi niseme tu ya kwamba Vipers hawana pa kutokea.
Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Wanangu tutakwenda taifa kuisapoti Simba, tutakwenda taifa.
Kuisapoti Simba.
Haya matambo matambo, mkicheza kuvimba vimba, mkicheza na Simba.
Asante Faida, una balaa. Kwa hiyo wanasimba wenzangu ambao tuko hapa Coco na wale ambao wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, niwaambie tu ya kwamba kila mwanasimba ana wajibu na jukumu la kuisaidia Simba kupata alama tatu siku ya Jumanne. Kila mmoja atimize wajibu wake. Robertinho, Mgunda na wenzake wote kwenye benchi la ufundi wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Wachezaji wetu Bocco, Chama, Shaba, Manula wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Na sisi mashabiki tunapaswa kwenda kutimiza wajibu wetu siku ya Jumanne. Makundi haya matatu tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Vipers hata acheze siku mbili hawezi kupata ushindi katika ardhi ya Tanzania. Akili zote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na hatimaye tunaiangalia mchezo wetu unaofuata. Simba malengo yetu, Simba kufeli kwetu ni robo fainali, sio hatua ya makundi.
We kujikwasi kwangu mbaya tumegundua. Kujikwasi kwangu mbaya tumegundua. Ya wana Simba, ujinga tutorudia taifa wana Simba. Wana Simba, ujinga tutorudia jamani wana Simba.
Mwanasimba ambaye umekuja Coco na mwanasimba ambaye uko nyumbani hivi sasa, tambua ya kwamba Benjamin Mkapa inakuhitaji siku ya Jumanne. Tunafahamu ni siku ya kazi, ni siku ya biashara, ni siku ya kuwa bize na majukumu binafsi, lakini tambua ya kwamba maisha ya Simba yanakuhitaji wewe siku hiyo. Fanya chochote unachoweza, fanya vyovyote unavyoweza. Jumanne fanya shughuli zako mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana nguvu ya kuisaidia Simba kwenda uwanjani, na ndiyo maana tiketi tumeweka bei rahisi na tiketi zinapatikana katika maeneo mengi, ili kila mmoja akose sababu ya kushindwa kwenda uwanjani. Yani ya kwamba hakuna timu itakayocheza maisha yake yote pasina kufungwa. Kufungwa ni sehemu ya mpira wa miguu, na sisi kama Simba lazima tukiri ya kwamba tulizidiwa siku ile. Kuzidiwa na Raja sio kuzidiwa na Vipers. Hawa Vipers ni saizi yetu, tunamudu, Tunamuweza na hatotoka salama siku ya Jumanne. Timishe kwa kusema ya kwamba tunawaalika na tunawahitaji na tunawaomba sana wana Simba siku ya Jumanne Benjamin Mkapa. Tusahau ya Raja Casablanca, na sisi Simba ni waungwana na ni wa kweli, tunasema tulizidiwa siku ile, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea na mashindano haya na nafasi yetu anayo Vipers. Jumanne twende tukamgonge, tuchukue alama tatu, tujumlishe na zile ziwe sita, tuwasubiri Horoya, tuje tugawane nao urithi hapa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nitoe utaratibu tu namna ambavyo tutashangilia katika mchezo wetu dhidi ya Vipers. Kwenye jukwaa la nyuma ya goli upande wa magharibi chini ya TV ni jukwaa letu maalumu ambalo Simba tumelichukua kwa ajili ya kuweka kikundi chetu cha hamasa. Kwa hiyo yule yote ambaye anahitaji kuwa anamzuka, ana vibe, ana shangwe, hataki kupoa, hataki kulua, basi anataka kushangilia mwanzo mwisho, na jukwaa letu linaitwa mwanzo mwisho au mwamwi, nyuma ya goli. Kwa hiyo tunakutana pale matawi yote, makundi yote ya Simba ambayo huwa anashangilia uwanjani, tunakaa sehemu.